Na kurusha George Aman.
Haya, ameona. Unaona unafanyika ona. Wake up. Hapo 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 hapo.
Anapambana ile Martin Alinanuswe.
Ondoka. Ondoka basi. Fadhali fali, fadhali fali.
Kaonekana ametumia mikono ile kijana Bakar Shaban. George Amani beki wa kulia Ruvu Shooting. Piga free kick ile. George Amani gonga kichwa kile Manuel Martin, nafasi ile namna gani wanaenda wanaacha mpira, nafasi nyingine wanaweka kwenye nyavu. Wanapata goli Ruvu Shooting. Walikosa wawili wakati na zagazaga ile ikakutwa njiani ikawekwa nyavuni na mwamuzi amesema iende kati, na pembeni kule watu wanakwenda kushangilia. Inaonekana mabadiliko yamekuwa ni mazuri zaidi kwa Ruvu Shooting kuliko kwa Mbeya City, na dakika za mwishoni mwishoni Ruvu Shooting wanapata goli. Mabadiliko yakionekana yamekuwa mazuri zaidi kwao. Alikuwa bila shaka ni jambo la kusubiri tu. Baada ya muda mrefu ilichongwa ndani ile, wote wawili wakaikosa, ikakutana na Baraka Mtuwi akaimalizia, akaiweka nyavuni. Goli moja kwa Ruvu Shooting.
Walistahili kupata goli Ruvu Shooting, walishambulia muda mrefu, lakini wao wenyewe hawakuwa makini, lakini hatimaye wametumia nafasi ambayo wameipata dakika za mwisho na Baraka Mtuwi kwa kupatia goli Ruvu Shooting. Kwa kweli walistahili kupata goli.